Vipapa wa kanisa hili Katoliki.
Shirika la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani. UWAKA, hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki.
Baba Askofu Mkuu Ruwaichi na wasaidizi wako wote,
Masista na watawa wote, viongozi wote wa UWAKA. Leo ni siku muhimu sana, tufurahi na tusherehekee. Shirika la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani. UWAKA, hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki. Katika malezi bora ya watoto,
Wazazi ndio mnahusika sana.
Mtoto mwenye tabia mbaya ameharibika kutoka nyumbani kwao.
Mtoto mwenye tabia njema hupata kutoka kwa wazazi wake.
Shirika
la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani.
UWAKA, hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki.
Kuna methali ya Kiswahili ambayo ni ufunguo wa malezi.
We mtoto unavyomlea ndivyo makuzi yake yanavyokuwa. Siku zote hapa duniani.
Asikwambie mtu, mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Shirika la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani. UWAKA, hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki. Hata katika imani Katoliki,
Wazazi ndio walimu. Wazazi wasiokwenda kanisani, hata watoto wao hawatakwenda pia.
Shirika
la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani.
UWAKA, hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki.
Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanaume ndio wa kwanza kuumbwa.
Mume ni kichwa cha familia kinachoratibu ratiba zote.
Familia zenye misukosuko, baba amekosa nidhamu na maadili. Shirika la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani.
UWAKA, hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki.
Utume wa wanaume Katoliki ni nguzo imara ya kanisa. Mnafanya kazi kubwa sana katika huduma mbalimbali. Katika jumuiya, kanda na parokia, mnasimamia na kuendesha vizuri.
Shirika la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani. UWAKA, hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki.
Katika makongamano ya vipapa, wababa mmetuchangia sana. Mnatuwezesha kwa sare safi na mahitaji yote yanayohitajika. Kwa kweli tunawapenda sana. Shukrani zote zetu mzipokee.
Shirika la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki.
Mtoto akikosa nidhamu shuleni, mzazi anayeitwa ni baba.
Majina ya watoto, jina la baba utalikuta.
Hivyo watoto tunajua baba ni muhimu sana. Shirika la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani.
Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki. Kuna uharibifu nimegundua kwa baadhi ya mababa zetu. Hawatulei vyema watoto, fedha zao wanatumia kwa ajili ya ulevi. Nyumbani waacha fedha kidogo, wanawasumbua mama zetu. Shirika la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki.
Ukiwaona wake zao wamevaa nguo mbovu ni midabwada. Uwaka. Shirika la Mtoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani.
Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu.
Namba 12.
Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki. Mtoto haruhusiwi kutumwa sigara, konyagi, keivanti, dabokiki katika baa. Tabia hiyo akiifanya sana, na yeye atakuwa mtumiaji mzuri. Watoto wanaovuta sigara mitaani wameiga kutoka kwa wazazi wao. Shirika la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Hongereni, hongereni, hongereni baba zetu kwa utume mnaofanya ndani ya Kanisa Katoliki. Katika misa zote takatifu watoto wenu muwe nao, na zile sala zote za nyumbani waongeaji wao ni watoto. Katika madarasa ya kidini hakikisheni watoto wanahudhuria. Shirika la Utoto Mtakatifu ni chuo bora cha imani. Uwaka, hongereni, hongereni, hongereni baba zetu. Asanteni kwa kusikiliza.
Kristo.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.